Na shida mingi ya hii budget ambayo imesemekana itapanda kila kitu. Tutafinyiliwa sana, mafuta iko juu, kila kitu iko juu. Tutaenda wapi? Tutahama nchi tuende wapi? Mimi naomba rais wetu atushughulikie hii mambo, hata kama mambo korona imetumaliza na kila kitu imekuwa mabaya. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali tuangalie hii mambo, tunaisha ukweli wa mambo.
Tulikuwa tunatarajia sisi wananchi wa kawaida bajeti ipunguzwe, but imeongezewa. Mwananchi wa kawaida anaumia sana. Hii serikali inaumiza sana mwananchi wa kawaida. Tulikuwa na matumaini sana inaweza punguza maisha ya mwananchi. Tangu korona ikuje tunaumia sana, kazi zetu zimeteremka, hakuna pesa.
Sasa tumeona hii kitu inatuumiza sana, hii mambo ya budget kama inapandishwa hivyo. Hata ukiangalia unaona mtu hapa unamuuliza kazi hapa na kukasirikia, unashindwa, ni juu ya kukosa pesa.
Shida imekuwa mingi sasa, ndio hatujui italipa namna gani juu uchumi uko mbaya, kazi hakuna, pesa hakuna, watu wameumia sababu ya corona. Sasa hatujui hii budget venye imesomwa, vitu mingi imepanda, na mwananchi wa kawaida ndio bado kuna shida ya pesa. Uchumi uko mbaya, kazi hakuna.